Let's get the facts right. Majority of Kenyans live hand to mouth. Hii ni juu hakuna mboka. In case you didn't know, the minimum wage of a working Kenyan citizen at the moment is at 18,000 Kenyan shillings. Employment siku hizi imekuwa kama game ya Manchester, yani hakuna kazi. In short, we are living below the poverty line. The gap between the poor and the rich is so huge. Lakini kitu hamuoni ni tukiendelea hivi, this small problem will steadily rise to a national catastrophe. And if these statistics are correct, it means that 7 out of 10 people you encounter aged under 35 are unemployed. In a third world country, that's a ticking time bomb. No wonder hatukosi mbogi ya kutulalisha mteja. Na hii yote inaletwa na viongozi wenyewe tunachagua. Maskini anazidi kuwa maskini, matajiri wakitajirika beyond measure. Ukiambia ukweli, since unaekewa za cabbage, una jam. We jam, when reality hits, utatii.
Kama uko na kazi hii time, ambia Mungu asante. Kama uko tu na mahali unaenda unaingia asubuhi na unarudi jioni, boss, ambia Mungu asante. Watu wanatafuta kazi. Watu wanatafuta kazi. Mimi nakwambia watu wanakuja kwa shop, mtu anakwambia nimemaliza college, unaweza nisaidia na kazi? Namuuliza gani? Yoyote hata ya nyumba. Na huyu ni mtu amefika a very wonderful course, anakuuliza hata kazi ya nyumba. Mimi wacheni niwaambie, Kenya is hizi jobs ziko wapi? Si gava ina providing jobs, si gava wasaidia watoto wetu wakitoka college wapate kitu? Do you know many of our kids have graduated but they don't have jobs? They are still back to their parents' house to stay with them as they wait for these jobs in quotes. Zitapatikana wapi? Unajua mtafanya watoto waogope kusoma. Watoto wanaogopa kusoma. Juu mwingine I remember there's a video nikasema nimemaliza degree, nimemaliza nini masters, nikamaliza PhD, ninauza kwa duka. My friend, nilikuja kurealize watu wamesoma hawana job. Yes. Usione mtu anachoma mahindi pale umdharau. Huyo mtu ako na masters. Kuna mtu anasukuma maji na mkokoteni ako na degree. Imagine, alafu waambie mtoto anaingia uni this year. Ati unaona ule anasukuma maji ako na degree. Unaona ule anachoma mahindi ako na masters. Unataka kuambia mtoto nini? Hata tukiwaficha wataambiwa. Watakutana na huyu mtu wa maji akileta maji kwa nyumba, amwambie, soma soma bro, ukikuja utanipata tu hapa. Sisi hapa ndio tunajituma. Okay, what I like about Kenyans generally, hata kama wamesoma hawachagui kazi. That is something I like about Kenyans. Kenyans are not lazy. Kenyans don't choose jobs and Kenyans work. Bora pesa itapatikana, Kenyans work. I just wish we would get jobs for our youth. We would get jobs for our young ones, the young adults. Yani tuseme tu from 40 years mpaka 21 wapate kazi. Wapate kazi. Hizi kazi tutafuteni. Let us mobilize and get this job na hawa vijana wapate kazi.
Mi naitwa Shiko.
Ah, ni Shiko ama ni Njeri?
I have 100,000 Kenya shillings to spend today on a stranger, but this time round, I already know who it is. Remember this? I saw this viral video on TikTok and I needed to find this dad. He's a matatu driver and today he's the lucky guy. Where am I? Okay, I see the matatus here, so I think the stage is here. I'm looking for this man. Unamjua? Pale, sawa, twende. I think we found him. Ah, ni huyu. We found him. Nimekutafuta sana. Unaitwa?
Mimi naitwa David Macharia.
Najua video yako ilienda pale TikTok. Ilikuwa viral. How much do you make in a day?
Na 1500.
I'm going to triple the money you make. Let me make it 5,000. Today, me, I'm your driver. And then we go outside, we roam around. Are you okay with that?
I'm okay.
You'll find someone to take your car to Utawala.
Out, yes.
Kameivana. Twende this way. Twende roundies. Raundi mwenda.
Sawa. Usinirukishe bump. Raundi leo.
Exactly. Let's go. And he just said that I'm a good driver. I've made it in life. Masha, uko poa? Unafeel aje?
Hata sikii bump.
Umekuwa umeendesha gari how long?
Nimeendesha kwa miaka 15, lakini kazi imekuwa gumu sana. Kuamka ni mapema, naamka saa 9. Kufunga ni saa 4 na nusu, saa 5. Niko na watoto wawili, msichana na kijana.
Okay. And I know you and your daughter, you're very close. I have a surprise for you. I know you don't know what we're doing today, but today we're celebrating Father's Day with you, and your daughter has been very sweet because she's shared your story. So she's waiting for us. I want you to see her. She's right there. Tracy!
And she's the one who's got us to come here and talk to you and to treat you today for Father's Day. So yes.
Hi, hi.
What's your favorite food? Unapenda kukula?
Napenda kula samaki na ugali.
Na English food?
English food, chicken na stew na ugali.
He likes fish. Na mchele ama ugali?
Ugali.
You know, school fees, rent, na you're a matatu driver. Uli manage vipi?
Kujifunga na mambo ingine na ingine. Nisema kama mshahara ya leo itaingia kwa school fees.
Na chakula?
Kama unatoka na 15, unaweka thao, unaenda na 500 kwa nyumba juu ya mpaka fare na ya msimamo ya nyumba.
Na umelala njaa?
Mshahara njaa. Sasa hiyo unaenda gari imeshikwa, umetoka kwa kazini bila pesa. Itabidi hapa hiyo siku ulale njaa.
There was a time alikujanga home, tukampeleka DOC because he was beaten up by thieves while he was trying to deposit money kwa M-Pesa atumie boss. Boss wake hataki kujua kama alikuwa kwa mess or anything. Bora tu boss amefikishiwa pesa yake. In my videos, I find like a lot of people, they don't have that connection with their dad. So it's like I didn't notice until like nilimpost nikaona. He's always like my best friend. Hakuna kitu namficha. He doesn't belittle me. Imagine nimegraduate already. I've graduated 2 courses from him, mshahara yake.
Wow.
And thank you for being a present dad. Hata niambie I love you ati nakupenda or anything. His love language ni kucommunicate, you take care of yourself, vaa sweater, usikunywe vitu baridi.
Even my dad. I don't think I've heard my dad say I love you. I'm actually shocked that he's actually hugging you.
Picnics zake, out zake ni kutupeleka like trip, anatubeba kwa gari, tunaenda town, atubuyia yogurt, snacks, then aturudisha home. Because he never gets like off, like ati ya Saturday ako na off ama Sunday. And maybe nikitoka shule ananiuliza classes zangu zinaisha saa ngapi. Kuna kuanga na garage hapo. So utapata anipigia niuliza leo class yako iko aje, tutaenda lunch, tunaenda place ingine tunakula nyama, nyama tumbukiza with ugali. So yeah, I'm always grateful for those moments. My mom also helps my dad. She does hairs and ku train maybe watoto wenye like they didn't afford their high school fee ama college fee. I've seen her being supportive because wanasaidiananga in bills. So, like I've never lacked something. And I'm always grateful, and that's why na working hard nione kama naweza uplift from hii hustle ya kuhustle hivyo kuchoka sana.
You look so fit. Even your skin is glowing.
Mimi hutumia sabuni ya kibande. Hata mafuta sipakagi.
Oh, that looks good. That's the fish. Nikorea. Hii ni chakula.
Hii chakula.
Hey, he's cleaned it, polished it. Si unapenda kuendesha gari?
Yeah.
Sawa.
This is my first experience. I've never tried nini. Dad, hivi ndio unasikianga kwa barabara. Kameivana.
Na bado. You sing that? Do you wanna go there? Let's go. All right, look at all those.
Wow.
How has the day been?
Kenya yote nimepitia kwa leo. Nimepitia hiyo juu ya mtoto wangu.
Yes. Today, I wanted to wish you a happy Father's Day on behalf of your daughter.
Thank you.
Yes. The same way that you have supported her, we want to support you. We are called Kameivana by Shell. So right now, I want to give you something. What's your M-Pesa number? I've just sent you M-Pesa. Check.
Asante sana.
Tell them how much.
Wewe hapa nimetumia pesa green 85.
Happy Father's Day!
Wow.
Even me, I feel like crying. I don't cry. I don't even know why I'm crying today. Keep being present. You know, seeing a father like you who is always there in the child's life is so important. You're a role model for Kenyan fathers. This is because she put a video, so I saw the video and we wanted to just come and make sure that, you know, we surprise you.
Thank you for being a supportive dad. Thank you for always being there for me, for the family.
Happy Father's Mr. Macharia Masha.
Nisema asante sana kwa yale mnanifanyia kwa leo.
A group hug. Kameivana na Shell and happy Father's Day.
A big thank you to Kameivana na Shell Club for helping me put a big smile on Macharia's face this Father's Day. Join Shell Club today through the M-Pesa app or dial *523# and become a Shell Club member. Kameivana na Shell Club.
I salute you.
Oh, thank you, babe.
Kama uko Kenya in this tough economic times na unaishi peke yako na uko 27, unalipa rent, unalipa stima, unalipa wifi, unaweza nunua chakula na unaweza my friend, it's an achievement in this economy penye pesa haicirculate. Mtu anasema ati you think it's an achievement, my friend. It is an achievement. Wacha watu wajibambe, wacha watu waishi life yao. It's an achievement. Wacha nisiwadanganye. Hakuna mtu hawezi taka kuwa tu na vitu zake na kuenjoy nyumba. But with the way life is going, people are even going back to Ocha. And you're talking about ati someone living in 27 having all these things not an achievement. Wewe acha mchezo wewe.
This is a sinking ship, okay? And they are sinking us by the day. And we must wake up to this reality. We must seriously wake up to this reality. What is this thing? Why is this happening? What is this that Kenyans are so cursed to? And I can only go back to what I believe is planned poverty. There's a matrix of planned poverty.
Planned poverty is a pyramid. At the top is 10% ruling class. The middle, 30%. And at the bottom are the masses. So in planned poverty, 60% of the population are perpetually meant to be poor. Then they should only be focusing on tumbo, what to eat today. That is why you see Kenya Kwanza and Ruto and Lee, all they talk about is price of ugali. You don't measure an economy based on the consumption of ugali. Then you go to the middle, the so-called 30% middle class. To them also, they are given little comfort, but they are caught up in mortgage schemes that are very expensive. The healthcare system is not working. They have to rely on private healthcare, and they must be beholden to their jobs, because you just know one slight mistake like this, you will join the Tumbo group. And the intention is they should never focus on the 10%. So the entire wealth of the nation is controlled by the 10%. So everybody down the pyramid is serving the 10%. So you only have few people with money. That's demand side economy. It annoys me, the economic minds that are in Kenya Kwanza. It is our duty as a people to break these chains of colonialism.
To those who believe politics doesn't affect them, I hope today has taught you how politics affect you directly.
Ruto simpigii kura. Amenajisi nchi bila kutumia hata condom.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ati kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapo sani Yesu atatuponya. Wambie punde imechoka sana, farasi bado haijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise, maandamano, maandamano, maandamano,